Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV katika kipindi chetu hiki, kipindi maalum ambacho tunakuletea kila itwapo Jumanne kwa ajili ya kuweza kukufunza mambo ambayo watu mbalimbali ameweza kuwakuta na namna ambavyo Mungu amewatoa mbali mpaka wamekuja wameokoka na leo hii wanamtumikia Mungu. Karibu, leo tuko hapa na mchungaji. Mchungaji, karibu sana.
Asante.
Na mchungaji, karibu jitambulishe. Sijataka hata kutamka jina lako, nataka wewe mwenyewe ndo jitambulishe.
Asante sana. Kwa jina anaitwa Leticia Anastasi, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Ushindi Msalabani.
Sawa sawa. Mchungaji, karibu katika kipindi chetu. Na mpenzi mtazamaji, bila kusahau ningeweza kukumbusha kwamba Ushindi Msalabani ipo inapatikana Kigamboni, Mji Mwema. Ukifika pale Mji Mwema unaona kibao ambacho kinakuelekeza moja kwa moja hadi kanisani. Karibu sana, siku nyingine uweza kuhudhuria nasi, lakini pia kama hujapata sehemu ya kuabudu, karibu uweze kuungana nasi. Mchungaji, karibu.
Asante.
Na mchungaji, twende moja kwa moja kuweza kujua historia yako, chimbuko lako. Nataka kujua kwamba wewe umetokea wapi, asili yako ni ipi na umetokea katika familia gani?
Amina. Mimi nimetokea mkoa wa Kagera, huko Bukoba kuna kijiji kimoja kinaitwa Mutwe, ndio nyumbani kwetu. Baba yangu anaitwa Anastasi Mayanja na mama yangu anaitwa Geraldine Anastasi.
Amina. Sasa mchungaji, unaweza ukatuelezea pia kwamba mlikuwa ni familia ya watoto wangapi na wewe ulikuwa ni wangapi, lakini pia mlilelewa katika misingi ipi ya kiimani?
Namshukuru Mungu, tulikuwa watoto 9 na mimi ni mtoto wa pili. Kiimani namshukuru Mungu, sisi tumezaliwa tumekuta wazazi wetu hapo Roman Catholic. Tumezaliwa, tumebatizwa, tumepata kila kitu, komunio, kipaimara. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Katika kukua kwetu mimi nilikuwa naona kwamba wanampenda Mungu, wanafanya yale yote ambayo Mungu anapenda tufanye. Pamoja na kuwa
Katika hapo masuala ya kiimani, pengine labda kuna jambo gani ambalo unaliona kwamba halikuwa sawa kwenu? Au je, mfano mlikuwa mkipata labda shida au changamoto, kimbilio lenu katika hali ya kiimani ilikuwa ni?
Hali ya kiimani kwa sasa hivi ndo naona utofauti. Kipindi kile nilikuwa naona wako vizuri sana.
Ndio.
Kwa sababu kanisani wanasali, rozari zipo ndani kama zote. Zile sanamu ambazo Mungu anatuambia tusiabudu chochote zilikuwa ndani, lakini nilikuwa naamini kwamba ndiko kumtii Mungu.
Okay.
Lakini pia kulikuwa na jambo ambalo nimekuja kuligundua sasa hivi kwamba si jema baada ya kuokoka. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa niseme wanaabudu mizimu. Kwa sababu pale pale kwetu kulikuwa na, wanasema kulikuwa na nyumba zamani ambako ndiko babu wa baba yangu alizikwa mle mle ndani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ilikuwa pembeni tu.
Ni kwa sababu ya mila na desturi.
Ni mila hiyo, mila na desturi. Kwa hiyo ile nyumba ilikuwa inafanya mambo mimi sijui kama ni mabaya. Ama nilikuwa sijui ugumu wake ni upi, lakini baada ya kumjua Mungu ndo nikaja kujua Kwamba haya yaliyokuwa yanafanyika sasa sio ya Mungu.
Mfano jambo gani unaweza ukatudokeza kwamba ulikuwa inafanyika wewe mwenyewe unaona kwamba kwa sasa unaona kweli hili jambo alikuwa la kimungu?
Asante. Ni kwamba kutokana na hilo jambo mimi nimekuwa naona shangazi zangu katika ukoo mzima, hakuna shangazi anayeweza kufika kulala pale nyumbani ama kuingia na mtoto wake pale nyumbani kwetu kama hajaota meno. Akiota meno tu ndo anaweza kuletwa pale. Yani niseme katika yale mambo yao ndo palikuwa ikulu pale.
Na ilishawahi kutokea mtu akaenda pale ambaye akampeleka mtoto ambaye hana meno alafu na kuna jambo ikatokea au?
Kweli kabisa. Na niliamini kipindi kile kwamba limetokea ile jambo.
Ni jambo gani ambalo lilitokea?
Jambo ambalo lilitokea ili hapa. Mdogo wangu anayenifuata watatu alileta mtoto akamlaza pale nyumbani, akawa anamlaza pale nyumbani. Kwa hiyo ile ilikuwa mara ya tatu tu. Alivyotoka pale nyumbani akagombana na mume wake. Alivyogombana na mume wake, wakati wa kupigana akakinga mtoto ili mume wake aweze kumsamehe. Yaani akiona mtoto sasa ndo amekingwa, basi mwanaume ataacha kumpiga. Lakini ile fimbo ikamfikia mtoto kichwani. Mtoto akafa. Na mbaya zaidi mimi nilikuwa nimetoka muda mfupi tu, afu saa 3 za usiku nafuatwa kwamba mtoto amefariki.
Aise, kwa hiyo mkaamini kwamba ni kwa sababu
Niliamini sana na nikasema da, umeona sasa.
Bila shaka kwa sababu pia upande wa pili nguvu za giza pia na zenyewe nguvu ipo.
Ndio.
Ila tu ni kwamba naamini kwamba aliye upande wetu ana nguvu zaidi. Tumembeba mwenye nguvu kuliko wote.
Amina, amina.
Kwa hiyo inawezekana pia hilo jambo ni kweli ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu hawakuweza kutii.
Hakuweza kutii, ni kweli.
Sawa sawa. Sasa mchungaji, pia tunatamani tupige hatua pia kwenye habari ya chimbuko katika familia yako. Bila shaka ulituambia kwamba wewe ni mama wa watoto. Unaweza ukatuelezea pia historia yako katika mambo yako ya kifamilia. Ulianza vipi na mpaka sasa hivi uko katika hali gani na watoto ni wangapi?
Asante. Namshukuru Mungu, mimi ni mama wa watoto wanne. Wa kiume wawili na wa kike wawili. Ila bahati mbaya sasa nishatengana na baba yao.
Okay. Wote ni wa baba mmoja?
Wote wa baba mmoja, namshukuru Mungu.
Amina. Okay, kwa unaweza ukatuelezea hapo ilikuwaje hapo mpaka mkaachana?
Lilikuwa ni jambo la ajabu kipindi kile kwa sababu tulikuwa tuna namna fulani ambayo maisha tulikuwa tunayaishi kiasi kwamba nikiwa na wenzangu tukiongelea habari za jamani, lakini mimi sielewi ninavyoelekea mimi wangu tutaachana, kwa sababu watu ambao hawajamjua Mungu wanaongelea historia kama hizo ambazo hazina mifano, hazifundishi, yani hamfundishani, ila mnaongea kwa habari yani hamna mtu wa kumwambia mwenzie jamani usifanye hivi, hapana, kinywa kinaomba, hapana. Lakini mimi wenzangu walikuwa wanasema nikiongea mimi wanasema wewe haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu nyinyi mnavyoishi ni tofauti.
Okay. Kwa hiyo nini sasa kilipelekea?
Jambo lililotokea naweza nikasema ni shetani mwenyewe ama Mungu alikuwa ananitafuta. Kwa sababu shetani ana njia yake na Mungu ana njia yake ya kumtafuta mtu wake. Kwa hiyo ilikuwa hivi, niliolewa mwanaume, sikuolewa kwa ndoa bahati mbaya. Lakini baada ya kuolewa, niliolewa huko kwetu tunaishi sema niliolewa kwa mambo ya giza, tuseme ndoa ya giza hiyo. Kwa hiyo nikakuta kumbe yule mwanaume ni mganga wa kienyeji.
Okay.
Kwa hiyo uliolewa bila kujua, wakati unaolewa naye hukujua kwamba ni mganga.
Sikujua aliyenifanyia mpango ni bibi yangu. Bibi yangu alikuwa anapenda sana pombe.
Ndio.
Kwa hiyo akanifanyia mpango kwa sababu anapenda pombe. Na yule baba anatengeneza zile pombe. Akanifanyia mpango nikawa nimeolewa.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kuachana ilikuwa ni kwa sababu ya uganga au ni kwa sababu gani?
Hapana, kwa sababu nilikuwa sijamjua Mungu, nilikuwa naona ni hali ya kawaida tu.
Haikuwa ni kutofautiana tu ambako wewe mwenyewe ukaona.
Kutofautiana, tulitofautiana.
Okay. Sawa sawa. Sasa kiujumla watu wangependa pia kujua, mpenzi mtazamaji pia angependa kujua Mchungaji Leticia maisha yake ya kabla ya kuokoka alikuwa ni mtu aina gani ambaye na ni mambo gani ambayo alikuwa anayafanya au ni vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya huko nyuma, kwa sasa anaweza akasema kwamba sivifanye, na hiyo yote ni kwa sababu ya kuokoka na kumjua Mungu, ili naye kwake iwe chachu kama naye amepitia kama hayo hayo na anaona kwamba siwezi kugeuka na kumfuata Mungu kwa sababu aidha mimi hapa nishamkosea sana Mungu, lakini wewe unasema wewe ulikuwa ni mtu aina gani?
Mimi kwanza kabisa nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Kama unavyojua neno la Mungu linasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Lakini kwa sasa hiyo hasira nishaachana nayo. Nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema ni mzinzi. Naweza nikasema nilikuwa na tabia ya uzinzi ambayo kiukweli nilikuwa nafanya tu, najua nimetenda dhambi, lakini sikujua ni namna gani unajitenga na Mungu kupitia hiyo dhambi. Yaani ni mambo ambayo nilikuwaga nayo hayo hasira, mtu akinichanganya kidogo.
Kwa hiyo ina maana yawezekana unaweza kutuambia kwamba hivyo vitu zilikuwa ni roho
Ilikuwa ni roho. Ilikuwa ni roho
ambazo baada ya kumpokea Yesu Kristo zikawa
Zikawa zimeisha, ndo nikaelewa kwamba hii ilikuwa ni roho.
Kwa hiyo ina maana kwamba unazidi kumkumbusha hapo mpenzi mtazamaji kwamba ukiwa ndani ya Yesu ya kale yote yamepita, tazama yanakuwa mapya.
Ni kweli kabisa, kwa sababu ukishajikabidhi mikononi mwa Mungu ukawa tayari katoka moyoni, sio kusema kwamba umelazimishwa. Unapolisoma neno unaelewa kwamba hapa nakosea, hapa nilikuwaga nakosea, hapa nilikuwaga nakosea. Kwa hiyo inakuwa rahisi kugundua makosa yako, kwa sababu lile neno linatufundisha.
Ndio.
Na unajua ni mambo gani ambayo Mungu hapendi na ni mambo gani ambayo Mungu anapenda. Ama ukiyafanya unakuwa umemkosea Mungu.
Amina, amina. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni funzo zuri sana. Yawezekana kwamba wewe uko hapo katika hali fulani ambayo unaiona kwamba ni ya ajabu, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa katika hali kama hizo za uzinzi, uasherati, ulevi, ugomvi, hasira, na mtu anachukulia ni sehemu ya maisha yake. Lakini leo hapa mchungaji anakukumbusha kwamba yeye naye alikuwa ni mmoja kati ya watu wa aina hiyo, na leo hii ni mchungaji na anawahubiria wengine. Kwa hiyo hizo ni roho tu ambazo shetani anakuwa anazipandikiza ili aweze kuwaondoa wana wa Mungu katika mstari. Kama Biblia inavyosema kwamba Mungu anavyosema kwamba usiku adui anakuwa ananyemelea, anapanda vitu vyake, anapanda uovu, anapanda magugu. Hayo ndo magugu hayo ambayo Mungu alipanda roho njema katika kwa mwanadamu, kila mwanadamu. Lakini unavyokuwa shetani anapanda magugu. Magugu inawezekana kwamba aliyapanda labda kupitia matambiko ya wazazi, aliyapanda labda kupitia maagano yako wewe mwenyewe na vitu vingine, au aliyapanda kupitia watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo nazidi kukumbusha kwamba ukimpokea Yesu leo hii akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yote yanapita na Mungu anaondoa ule utu wako wa zamani, anakuvesha utu upya, anakuheshimisha.
Mchungaji,
Kweli kabisa.
Nadhani pia ungeweza kutueleza kidogo, ukatuonyesha kidogo ilikuwaje ukaokoka, ni jambo gani ambalo, kwa sababu inaonekana umetokea katika sehemu ambazo ilikuwa ni ngumu kuokoka. Hiyo nguvu ya Mungu ilikufikiaje fikiaje?
Nafikiri ni neema. Na neema mara nyingi watu tunaipata lakini tunashindwa kuitumia. Tunashindwa kuitumia, nasema hivyo kwa sababu baada ya kutoka kule kwa mume wangu nikawa nimekuja hapa Dar es Salaam, nikafikia kwa mdogo wangu anafanya biashara. Kama ameniachia hiyo biashara akapata kazi nyingine. Nilikuwa na binti ambaye anasali madhabahuni, mwanakwaya anaitwa Neema. Akawa ananishauri sana kuhusu kwenda kanisani.
Alikuwa anasali hapo Ushindi Msalabani.
Anasali hapa mpaka sasa anasali hapa. Lakini huwezi amini, nikawa namuona kama vile ni mtu ambaye kwanza ananiambia kitu gani? Kuokoka ni kitu gani? Kwa sababu kukua kwangu kote mpaka sasa hivi umri nilionao, sikuweza kuingia katika makanisa yoyote. Yaani niseme kanisa la wokovu nilianzia hapa mara ya kwanza. Japo shetani alitaka aniumbisha akanipeleka kwingine, lakini bado Mungu akasema nakuhitaji, akanirudisha tena. Namshukuru sana Mungu. Amenitoa mbali.
Amina. Basi tuishie hapo. Tuishie hapo mchungaji, nadhani tumpe chachu ya kuendelea kufuatilia mpenzi mtazamaji.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika hii sehemu ya kwanza ambayo tuko hapa na mchungaji Leticia. Anatuelezea kuhusu maisha yake tangu alikotokea, alikozaliwa, alivyokuwa. Na mwishoni tutakuja kujua hadi ilikuwaje, maisha yake ya utumishi yameendaje. Mwisho wa siku tutaweza kupata funzo kubwa sana hapa. Tunajifunza mambo mengi sana kupitia hivi vipindi, na usiache kufuatilia, share na wengine, like na kucomment, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki, usikose kufuatilia kipindi kijacho.